Guys, mimi nataka mnisaidie. Mi niko kwa nyumba mpya but niko kuendelea na contract yangu. Nimekuwa kwa boss wa kwanza 1 year and 5 months na niko karibu kumaliza contract. So huyo boss ikakuwa wanataka kuhama Saudi, wanataka kuenda USA. Mi sikuwa najua hiyo cause Waarabu hucheza chini na vitu zao. So on Sunday date 15 akaniambia anataka niende kwa brother yake Riyadh. Mi nikakataa kabisa, nikakataa ile kabisa, nikasema contract yangu mimi inasoma wewe, mi siendi kufanya kazi kwa nyumba ingine. Na mi nikakataa kabisa. Wakaniletea polisi. Kuniletea polisi ikabidi tu nikubali, kama mjinga tu nikakubali. Nikakuja huku date 15 on Sunday. Kukuja huku date 15 on Sunday, nikapata msichana wa kazi Mwiritria. Huyo Mwiritria alienda last week Wednesday. Kutoka huyo Mwiritria aende, so mimi nimekuwa nikilala kwa hii room. Before aende one week and some days nimekuwa nikilala manjilisi yao. Nyumba ni kidogo, nimekuwa nikilala tu manjilisi. So from huyo Mwiritria aende, nimekuwa nikilala kwa hii room yenye nilipewa nilalange. So mi nimekuwa nikilala saa 6, naamka 5, napika breakfast, then narudi kulala. Huyu mtoto mdogo akiamka ndo nitaamka. Nafanya kazi, then tunangoja mama yake atokee kazi. So huyu mbaba wa huku amekuwa badala aniite jina yangu Caroline, ananiguza, namuondoa mkono, ananikilia mkono namuondoa. Na nikamwambia on Thursday, nikamwambia respect my job. Me, I'm here to work, I'm not here to be harassed. Niko hapa kufanya kazi kama venye nilikuwa nafanya kazi kwa brother yako, niko hapa kufanya kazi na amani. Hiyo Thursday ikaisha, Friday ikaisha, Saturday ikaisha. But nikiwa hapa kwa room yangu, cause nyumba ni kidogo, huwezi kaa hadi jikoni. Huyu baba anaacha bibi yake huko, anakuja hapa, anashinda akinisalimia salimia, ananisalimia, ananisalimia. Nimeamka so jana hakushinda huku. Huku ni kwa second wife. Mimi nimeamka, nikaamka. Nimeamka leo 5. Nikapika breakfast, nikarudi kulala. But time nilirudi kulala, mama aliniambia usilale sana, uamke saa 2, upike chai uweke kwa meza, huyu mzee yako. So mimi nimeamka around saa 2 kamili. Nikienda kufungua tu hivi mlango, nikapatana na huyu mzee hapa. Kupatana na huyu mzee akaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia naenda kupika chai. Akaniambia hapana, turudi kwa room kidogo. Nikamwambia hapana, naenda kupika chai. Na nikaenda nikajifungia choo. Choo yangu iko huko karibu na Manjiris. Nikajifungia choo, nikakaa, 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 nikasikia movements zake zimeisha. Nikatoka. Nikasema he, venye kunaenda leo, huyu mzee hana nia mzuri na mimi. Nikirudi hivi kwa room akaniita. Akaniambia nikae kwa kiti, nikakataa, nikasimama, akanionyesha kalenda ya simu. Akaniambia hii kalenda inaonyesha kwenyu ni Christmas December. Nikamwambia ni Christmas. Afrika wanasherekeanga December Christmas. Akaniuliza mbona sikumwambia. Nikamwambia mi hii ni Christmas yangu ya pili kusherehekea Saudi. Na sio na mkisherehekea Christmas, naonanga mkisherehekea tu Ramadhani. Akaniambia angenipe zawadi. Akaniambia lala hapa nikufanyie massage. Unafanyanga kazi umechoka, nikufanyie massage. Nikamwambia hapana. Kama ni massage sinaoga na maji moto niko sawa. Akaniambia basi mimi nifanyie massage. Nikamwambia hapana. Akanishika mapaja, nikaondoa mkono. Akienda kusimama mimi nikasimama na nikatoroka hapo penye alikuwa, nikakuja nikajifungia kwa room. Nikiwa hapo kwa room akakuja akaniambia, nikikuja hivi kwa room akaanza kuniita Caroline, Caroline, Caroline. Sikumuitika, nikakuja tu hivi direct kwa room.
Nikiwa hapo kwa room akakuja akaniambia basi niende nimpikie chai, ameacha hiyo story. Si kutoka kwa room. Sasa mimi nashindwa nifanye aje? Nitoke niende polisi ama?